Akizungumza katika ziara hiyo, mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji, Christina Ishengoma ameipongeza Wizara ya Maji kwa kuendelea kutekeleza miradi hiyo kwa ufasaha.
Kwa kweli baada ya kuzunguka na kuona visima ambavyo vimejengwa kuja kutatua tatizo la maji hapa kwenye jiji pamoja na Chamwino na wapi, tumeona kuwa na Kongwa kuwa tatizo la maji baada ya muda litapungua na hivi visima vikiwa tayari kusambaza maji. Pia tumeambiwa watatoa maji kutoka Ziwa Victoria ambavyo litaongezea maji kwenye mkoa wa Dodoma na jiji la Dodoma. Pia kuna bwawa la Farkwa ambalo na lenyewe linafanywa kazi na lenyewe litakwisha, litaanza kutoa maji. Kwa hiyo baada ya labda miaka mmoja tunaweza tukapata maji ya kutosha kwenye jiji letu la Dodoma na mkoa wa Dodoma kwa ujumla. Hiyo ndio ilikuwa ziara yetu. Tumefurahi kweli, wizara inafanya kazi nzuri chini ya waziri na naibu waziri na viongozi wote wa wizara.
Kwa upande wake, Waziri wa Maji Juma Aweso amesema takribani visima 10 vimechimbwa katika jiji la Dodoma, huku mkakati wa maji kutoka Ziwa Victoria ukiendelea.
Wameongezeka. Mheshimiwa Rais ametupatia bilioni 5 kuhakikisha kwamba tunafanya maboresho ya haraka. Tumechimba visima takriban 10. Kuna visima vikubwa vitatu ambavyo tumevichimba, kimoja kina uwezo wa kutoa lita zaidi ya 400,000 kwa saa. Hii yote nini? Ni kwamba jitihada za kuhakikisha kwamba tunaongeza maji kwenye mfumo ili wananchi wa jiji hili la Dodoma waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Tuna tenki hapa kubwa hili Buigiri la lita milioni 2.5, yote tumeliwekeza katika kuhakikisha wananchi wa Chamwino, wananchi wa Dodoma jiji waweze kupata huduma ya maji safi salama. Lakini kubwa mkakati ambao tulikuwa nao kuanza kwa haraka mradi wa kuyatoa maji ya Ziwa Victoria kuyaleta hapa Dodoma kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini pia ujenzi wa bwawa Farkwa kubwa ambao tunalisisitiza sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji, hatutokuwa kikwazo kwa wananchi wa Dodoma na Watanzania kuweza kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Kaimu mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jiji la Dodoma, Mhandisi Aaron Joseph amesema mradi wa maji Buigiri umefikia asilimia 98.
Fursa hii kushukuru kamati ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji kwa kutembelea siku ya leo kuangalia shughuli gani tunazifanya katika kuhakikisha kwamba huduma ya maji safi na usafi wa mazingira jijini Dodoma inaboreka. Wamejionea wenyewe na wamezungumza ni kitu gani wamekiona, naamini wameridhika kwa hatua tunazozichukua kwamba Dodoma sasa tuna nia njema kwa MADUWASA kuhakikisha kwamba huduma inaboreka. Hapa tulipo ni Buigiri. Mradi huu una thamani ya shilingi ilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 2.5, lakini tumeutekeleza kwa shilingi milioni 998 kwa maelekezo ya wizara kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunapunguza gharama za utekelezaji wa miradi, na imefanikisha. Kwa sababu tuko asilimia 98 ya utekelezaji wa mradi huu.
Hata hivyo, kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji imeishauri Wizara ya Maji pamoja na taasisi zake ikiwemo Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jiji la Dodoma DUWASA kuwa na mpango kabambe wa kutoa elimu kwa wananchi namna ya kujenga nyumba zitakazokuwa na miundombinu ya kuvuna maji ya mvua kwa wingi ili kuondoa changamoto ya uhaba wa maji.